Vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Makofi ya juu tatu. Tu. Kelele tena kwa Yesu. Kweli yu
Mwema, mwema,
mwema.
mwema, mwema,
Oh, yu mwema.
mwema, mwema,
Yu mwema.
mwema,
Imba yu mwema.
mwema, mwema,
Yu mwema.
mwema, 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 mwema.
Vigelegele kwa Yesu. Hebu ruka kidogo. Imba yu mwema.
Mwema, mwema,
Oh, yu mwema.
mwema, mwema,
Hey, yu mwema.
mwema,
Yu mwema.
mwema,
Imba yu mwema.
mwema,
Baba yu mwema.
mwema,
Yeah.
mwema,
Yesu yu mwema.
mwema,
Imba yu mwema.
mwema,
Imba yu mwema.
mwema,
Yeah, yu mwema. Yu mwema, yeah. Yu mwema, yu mwema. Yesu yu mwema.
mwema,
Maishani mwetu.
mwema.
Yeah, yu mwema, yu mwema, yeah. Yu mwema, yu mwema, yeah. Ongeza tena kelele za ushindi kwa Yesu. Kelele za ushindi tena kwa Yesu. Kelele tena kwa Yesu. Haleluya! Haleluya! Unajua mchungaji ndo amecheza kuliko wote. Tumpashie mchungaji, tumpigie makofi. Sikiliza maelekezo, nimesema tumpashie. Bwana asifiwe. Pasha. Yaani kuhani kabisa anakuja kucheza huku, kuna mtu mmoja amebana kwenye benchi. Pasha tena. Moja, mbili, tatu. Piga makofi matatu ya ushindi. Haya, piga makofi yasiyokuwa na mwisho. Yasiyokuwa na mwisho. Yasiyokuwa na mwisho tena kwa Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunazidi kumshukuru Mungu na kwa neema ambayo anazidi kutupa tena. Natamani tuendelee na neno, then tupate muda wa kuomba. Tunamshukuru Mungu kwa kibali alichotupa kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na leo tunapotamatisha ili somo. Tunaendelea na somo linalosema vuka Yordani yako. Bwana Yesu asifiwe. Vuka Yordani yako. Kitabu cha Yoshua sura ile ya 3, 14 hadi 17. Tumekuwa tukiongozwa na hilo neno na tulianza kuona mambo muhimu katika kuvuka Yordani yako. Jana tuliishia jambo la tatu na hatukulimaliza. Leo natamani tuliangalie tena kwa upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu ambayo tulizungumza jana, au jambo la tatu, katika kuvuka Yordani yako unahitaji maamuzi thabiti na kukaa upande wa Mungu. Hebu sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako.
Sante kwa ajili ya siku nyingine. Naomba Mungu Roho Mtakatifu unifundishe tena majira haya jinsi upendavyo. Ni katika jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu uliye mwalimu kwangu na uliye kiongozi kwangu, naomba unifundishe, naomba uniongoze kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Katika kuvuka Yordani yako unahitaji maamuzi thabiti na kukaa upande wa Mungu. Katika kuvuka Yordani yako unahitaji maamuzi thabiti na kukaa upande wa Mungu. Tulisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18 aya ya 21 mpaka 40. Tulisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18 aya ya 21 mpaka 40. Lakini pia tulisoma Yoshua 24 14 hadi 15. Yoshua sura ya 24 mstari wa 14 hadi 15. Na hapo tuliona kwa habari ya kipengele kinachosema maamuzi. Maamuzi. Na nikasema katika kipengele hiki cha maamuzi ndicho ambacho kilikuwa kinawasumbua wana wa Israeli katika kipengele cha maamuzi. Na nikakwambia mtu ni roho, ana mwili na anayo nafsi. Bwana asifiwe. Mtu ni roho, anayo nafsi na vinakaa ndani ya mwili. Na nikasema kwamba katika hivi vitatu, nafsi ndiyo ambayo imebeba ustawi wa mtu. Imebeba ustawi wa mtu. Imebeba mafanikio ya mtu. Kwa hiyo kama adui anataka kupiga mafanikio ya mtu, anapiga nafsi. Anaathiri katika kipengele cha nafsi. Bwana asifiwe. Na nikasema katika nafsi ndiko kuna maamuzi. Katika nafsi ndiko kuna akili. Katika nafsi kuna hisia. Katika nafsi kuna nia ya ndani. Bwana asifiwe. Vyote vipo katika nafsi. Kwa hiyo mtu akikuvuruga katika nafsi, inamaanisha hauwezi kufanya maamuzi sahihi. Watu wanaweza wakamwangalia hivi mtu wakafikiri labda ni chizi. Kwa nini? Kwa sababu akili imevurugika, akili imeharibiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunamuona Eliya, nabii Eliya anawauliza wale watu, anasema mtasitasita katikati ya mawazo mawili mpaka lini? Chagueni moja, kama ni Mungu au ni Baali. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamebanwa katika eneo la nafsi. Na nikasema dhambi ina tabia ya kushambulia nafsi. Dhambi ina tabia ya kushambulia nafsi. Dhambi inapoingia mahali, aidha ni kwa mtu au katika mazingira fulani au katika ofisi, ina tabia ya kushambulia nafsi. Kwa hiyo ikishambulia, kwa mfano taasisi ikashambulia ofisi fulani, wale wote wanaoingia na kutoka mahali pale, kama Mungu hatoingilia kati, kama wanaoingia watakuwa hawajamwamini Mungu wao vizuri, wanamezwa na kilichopo katika ofisi. Bwana asifiwe. Au wanamezwa na kilichopo kwenye hiyo taasisi. Kwa nini? Dhambi inapoingia mahali, na ndio maana kuna watu ambao wanaenda wanatoa na matambiko. Wanatoa matambiko, wanachinja na wanyama pale ili kuweka agano kabisa. Kwa hiyo vile ambavyo vinakuwa vinafanyika, si kwamba watu waliopo katika ile taasisi wanakuwepo, hapana, vinafanyika sirini. Bwana asifiwe. Lakini kila ambaye ataingia mahali pale anaathiriwa, anakamatwa nafsi. Kwa hiyo dhambi ina tabia ya kushambulia nafsi. Hebu fungua katika ile Waibrania 12, Waibrania 12 ule mstari wa kwanza. Waibrania 12 ule mstari wa kwanza. Kuna maneno pale yanasema, 1 hadi 4, Ibrania 12. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa na la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, juu ya nafsi zao. Msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu, hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena dhambi. Sema tena dhambi. Dhambi ni ukuta. Dhambi ni ukuta ambao unamtenganisha mwanadamu na Mungu. Na ndio maana katika Isaya 59 ule mstari wa kwanza na wa pili anasema dhambi zenu zimewatenga na uso wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo dhambi inapoingia mahali inawekwa, inasimama kama ukuta, inamtenganisha mwanadamu na Mungu, hata huwezi kuona uso wa Mungu. Na wakati mwingine anasema kelele au maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele zake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo toba isipoingia mahali pake, hata kama kuna mtu anaomba mbele za Mungu inakuwa ni kelele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama mtu atatenganishwa na Mungu, kama mtu atatenganishwa na Mungu, inamaanisha kwamba maisha yake yanakuwa yako hatarini. Yanakuwa yako hatarini. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ngao ambayo inazidi kumkingia. Maana yeye anaweza akatusaidia kutuonyesha njia. Yeye anaweza akatusaidia kutupa wazo la kwake. Sasa kama dhambi ita block connection, inamaanisha kwamba huwezi ukatembea tena katika njia za Mungu. Huwezi kujua Mungu anataka upite njia gani. Huwezi kupokea wazo la Mungu. Kama hautopokea wazo la Mungu, uwe na uhakika hauwezi kustawi, huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anachozungumza hapa, anazungumza kwa habari ya dhambi. Anazungumza kwa habari ya dhambi, anazungumza kwa habari ya kazi ya msalaba. Kile ambacho Yesu alifanya katika mahali pa msalaba. Kile ambacho alifanya. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho kazi ya msalaba ilifanywa pale msalabani ni kupata kuiadhibu dhambi na sheria ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu kupandishwa pale msalabani, kifo chake pale msalabani, aliiadhibu dhambi, lakini pia akaenda kuivunja, akaenda kuigongomelea ile sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana anasema alizichukua dhambi zote, halafu akaachilia utakatifu. Kwa hiyo ndani ya Kristo Yesu, nini maana yake? Yeyote ambaye amekwisha kumwamini Kristo Yesu, Yesu yuko ndani yake, naye yuko ndani ya Yesu, dhambi haina nguvu kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema tena, dhambi haina nguvu kwangu. Dhambi haina nguvu kwangu. Sasa jiulize hili swali. Haujawahi kushuhudiwa kwamba kuna dhambi ambayo inakutesa? Bwana asifiwe. Haujawahi kushuhudiwa kwamba kuna dhambi ambayo inakutesa? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna dhambi yoyote ambaye imemkamata mtu kiasi kwamba haimuachii, Bwana asifiwe. Ile dhambi imemkamata mtu. Angalia anachosema katika mstari wa 4, anasema hamjafanya vita hata kumwagika damu. Hamjafanya vita Hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi haiondoki, ipo. Lakini ndani ya Kristo Yesu anasema kwamba kwa kufa kwake msalabani ametupa uwezo wa kuishinda. Ametupa uwezo wa kuishinda. Kama dhambi ndiyo ambayo inaharibu nafsi, na ikiharibu nafsi mtu anaweza akakaa katika Yordani yake miaka na miaka havuki. Kwa nini? Hawezi kusamehe. Bwana asifiwe. Yaani kusamehe hawezi. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu hawezi kusamehe. Yaani kuna mtu amemshikilia, anatembea naye, kukicha anatembea naye, amemshikilia, hawezi kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna dhambi yoyote ambayo inatesa maisha yako, ambapo inakufanya ubakie katika Yordani yako, hauwezi kuvuka, lazima ufanye maamuzi thabiti na usimame upande wa Mungu ili ipate kukuachia. Nafsi yako ikiwa huru, ndipo ambapo una uwezo wa kuvuka Yordani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi inashambulia nafsi. Na ndiyo maana baada ya dhambi kuingia inakamata ufahamu, yani unakuwa hauna maamuzi, akili zinakuwa hazifanyi kazi. Unashangaa mtu kama alikuwa na uwezo wa kuomba hawezi kuomba tena. Kijana mmoja akasema, ni hivyo okoka, nilikuwa na moto kweli wa kusoma neno, wa kuomba, lakini ghafla mtumishi, sina tena ile nguvu ya kuomba, sina. Bwana asifiwe. Kama miaka 20 hivi. Nikachukua naye muda nikamuuliza kiundani sana, lakini nikajua tatizo ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adui anatafuta mlango. Anatafuta mlango tu ili apate kuingia. Na akiingia uwe na uhakika. Dhambi inapoingia ikikuathiri rohoni, ikishakuathiri mambo ya rohoni, mpaka mambo ya mwilini yanaathirika. Biashara haiendi. Ulikuwa una mtaji, unashangaa mtaji unapukutika. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa Mungu alikuwa amekufungulia mlango, amekuunganisha na watu muhimu sana, ambapo kwako yamkini ni Yohana wako wa kukutengenezea njia, wale watu wanakuwa blocked. Bwana asifiwe. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida sana, lakini dhambi ikiingia mahali haimwachi mtu salama, ina block connection zote. Kama ni kwa habari ya ajira, kama ni kwa habari ya elimu, Mungu alikuwa amefungua mlango mkubwa kwa ajili ya elimu, unashangaa ule mlango unakuwa blocked. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Dhambi imeingia mahali, na dhambi ikiingia mahali inavunja, inaharibu ile connection, inaharibu ustawi, inaharibu mafanikio. Hakuna mafanikio tena. Yule kijana anasema, nashangaa, nilikuwa na biashara yangu ilikuwa inaenda vizuri, lakini ghafla, yani nilivyoporomoka kwenye kuomba, kwenye ni mwinjilisti mzuri, nilivyoporomoka katika hilo eneo mpaka biashara imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena maamuzi. Sema tena maamuzi. Nini kinachokamatwa? Nafsi. Kinachokamatwa ni nafsi. Lakini pia nafsi inaweza kushambuliwa na adui pale mtu anaporuhusu usingizi wa kiroho. Lakini pia nafsi inaweza kushambuliwa na adui pale mtu anaporuhusu usingizi wa kiroho. Bwana asifiwe. Hivi unajua kuna usingizi wa kiroho? Yaani mtu anakuwa amekutolea macho hivi lakini kumbe hata haelewi. Amina. Hawezi kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu dhambi imekwisha kumkamata. Angalia katika Injili ya Mathayo. Tusome kwa haraka haraka hapo. Injili ya Mathayo 13. Injili ya Mathayo 13. Ukisoma 24 na 25 mstari anasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu walipo Malizia basi, mbona unasinzia? Watu walipo au umeshasinzia tayari? Watu walipofanyaje? Anasema watu walipolala kulikuwa kuna mbegu njema iliyokuwa imepandwa, lakini watu walipolala adui akaja akatoa mbegu njema akapanda nini? Magugu. Ulikuwa ni mwana maombi mzuri sana, ulikuwa una tabia ya kusoma neno, hakuna kipindi kilichokuwa kinakupita, hakuna semina ambayo ilikuwa inakupita. Yaani uko radhi kutembea kwa miguu, lakini ghafla ile kiu haipo tena. Bwana asifiwe. Ile nguvu ya kuomba haipo tena. Kule kutaka kujifunza hakupo tena. Huyo kijana anasema nilikuwaga nikisikia injili nasikia masikio yanawashwa, lakini nikisikia injili yani naona kama kawaida tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini? Hausikii ule msukumo. Yaani hausikii ule msukumo. Adui amekwisha kuangamiza. Adui amekwisha kuua. Hata ukisikia neno kiasi gani, unaona kawaida tu. Unaona kawaida tu. Unaweza akaja mtumishi huyu, akaja na huyu, akaja na huyu, akaja na huyu. Yaani unaona kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi inaweza kushambuliwa. Nafsi inaweza kushambuliwa bila hata sababu. Sio kwamba umefanya dhambi, lakini pale tu ulipolala. Angalia katika Zaburi 11. Zaburi 11 tunapitia kwa haraka tupate muda wa kuomba. Zaburi 11 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, Bwana ndiye niliyemkimbilia. Mbona mnaiambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Bwana asifiwe. Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Bwana asifiwe. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Kila mshale unaoandaliwa gizani ili kunipiga, ninaukataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uwe ni mshale wa magonjwa, ninaukataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Liwe ni shambulio kwa upande wa uchumi wangu, ninakataa kwa jina la Yesu. Iwe ni kwenye huduma yangu, ninakataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Wakati huo wanyofu wa moyo wamekwisha kusinzia. Bwana Yesu asifiwe. Wamekwisha kufanyaje? Wakitangaza maombi ya kufunga na kuomba hawaoni. Ukitangaza maombi ya kina mama huwaoni. Ukitangaza semina vijana huwaoni. Wakati huo haonekani, upande pinzani wanapanga mashambulizi. Haleluya. Wanapanga nini? Mashambulizi. Angalia tena mbele kidogo, sogea mbele kidogo, 56:12. Zaburi hiyo 56 56 12. Anasema, E Mungu, nadhiri zako zi juu yangu, nitakutolea dhabihu za kukushukuru, maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Je, hukuizuia miguu yangu isianguke, ili nienende mbele za Mungu katika nuru ya walio hai? E Mungu, nadhiri zako ni za juu, zi juu yangu, nitakutolea dhabihu ya kushukuru, Maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Daudi anasema umeniponya nafsi yangu na nini? Na mauti. Ni sehemu ya maombi, ni sehemu ya kumshukuru Mungu. Maana alipowindwa na adui anasema umeniponya nafsi yangu na mauti. Kumbe nafsi inaweza ikaingiwa nini? Mauti. Bwana asifiwe. Na ndio maana nikasema kwamba nafsi yako ikipigwa, badala ya uhai inakuwa ni mauti. Na ndio maana mwili wa mtu unakuwa ni pango la mapepo. Bwana asifiwe. Nguvu za giza zote zinaweza kuingia hapo. Kwa nini? Kwa sababu nafsi, ule uhai umekwisha kuondoka, mauti imekwisha kuingia. Na ndio maana akisema kwamba kuna vifo vya aina mbili au tatu. Kuna kifo cha mwili, lakini kuna kifo cha kiroho. Bwana asifiwe. Ambapo Roho Mtakatifu anatenganishwa na roho wa mwanadamu. Lakini pia kuna kifo cha nafsi. Nafsi ikishakuwa imekufa, unaweza ukaona mtu kama anatembea. Unaweza unakuona kama mtu anatembea, kumbe ni msukule. Anatumikishwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema amina kubwa, mbona kama vile una sita sita. Bwana asifiwe. Yaani unaweza ukaona katoto unasema huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, ana akili. Ana akili. Darasa la kwanza namba 1. Darasa la pili namba 1. Darasa la tatu namba 8. Temu ya pili namba 24. Unaweza ukaona simple tu, Bwana asifiwe. Lakini tayari amekwisha kuanza kushambuliwa. Ameanza kushambuliwa. Kwa hiyo unaona una kitoto ndani, kumbe usiku wanakichukua wanakipeleka kule. Mahali fulani ikawa inafanyika huduma shuleni. Watumishi wa Mungu, ukipata nafasi tembelea shuleni pia. Tunegotiate na walimu, tutembelee na mashuleni pia. Bwana asifiwe. Shuleni darasa la 3 na la 4, wale watoto wanapofanyiwa huduma, kumbe kuna kitoto kimoja, kama vitoto kama vilianza kama viwili. Hivyo vitoto ni vitu vikubwa katika ule ulimwengu mwingine. Bwana asifiwe. Vina vyeo vikubwa katika ulimwengu mwingine. Vina peni. Peni, Bwana asifiwe. Vina peni. Kwa macho ukiangalia hivi unaona ni peni, lakini rohoni sio peni. Vinakuja na juisi, vinakuja na maji safi. Ukiangalia hivi unaona ni maji, lakini kumbe ni damu za watu. Bwana asifiwe. Kumbe ni damu za watu. Kwa hiyo wakati kinakunywa maji, si unajua vitoto vina tabia kuombana. Naomba, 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 naomba. Vina upendo, vinatembeza yale maji hata kwa darasa zima. Kwa hiyo tayari wanakuwa connected kuzimu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati ufalme wa giza unaingia mpaka mashuleni, watu wa ufalme wa nuru wamejifungia tu kanisani. Wote wameshaokoka, sasa wanabaki wamejifungia kanisani. Bwana asifiwe. Hawatoki kule. Watimize lile andiko anaposema nendeni ulimwenguni mote. Kuna mahali pamekamatwa, kuna mahali watoto wamekamatwa. Wakati watoto wanafanyiwa huduma ni kama darasa zima wako frati wanatapika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Wamekamatwa. Kwa hiyo ukiangalia unaona kama ni mtoto, mwanangu alikuwa na tabia nzuri, lakini ghafla tabia imebadilika. Pale pale adui amekwisha kupanda nini? Magugu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni very bright darasani, alikuwa anafanya vizuri, unashangaa anaanza kuburuza mkia. Ana score zero. Unaweza kuona ni jambo jepesi. Yaani mtoto kutoka nafasi ya kwanza ghafla tu anateremka nafasi ya 10, alafu unaona ni jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena nafsi. Sema tena nafsi. Nakwambia hivi, ukiomba kwa kumaanisha, hata kama mtoto wako yuko Marekani, yamkini unazungumza vitu vya rohoni, atafunguliwa tu. Bwana asifiwe. Hata kama yuko Oman, hata kama yuko wapi, wewe unakuja kuona matokeo akishaenda chuo, ndio unaanza kuona ana tabia za hovyo kweli. Kumbe hizi tabia alizichukua akiwa darasa la 4, darasa la 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Angalia tena ile Zaburi 70, Zaburi ya 70 ule mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, E Mungu uniokoe, E Bwana unisaidie hima. Waaibike, wafedheheke wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma, watayarishwe wapendezwao na shari yangu. Kwa nini Daudi anasali sala ya namna hii? Bwana asifiwe. Kwa nini Daudi anasali sala ya namna hii? Waaibike, wafedheheke wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, watayarishwe wapendezwao na shari yangu. Kwa kuna watu wanapendezwa sana wanapoona anguko lako, wanapoona mtoto wako anaharibikiwa, wanapoona biashara yako inaharibika, wanapoona mambo yako yanafeli, wanapoona haufanyi huduma tena, wanapoona wewe unalia, ndipo wao wanacheka. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoitafuta nafsi yangu, wanaoitafuta nafsi yangu. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye kwa Yesu Kristo yeye alienda kutupatia ukombozi. Kwa hiyo hakuna tena chochote kilicho juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunasimama katika kuomba, tunasimama katika kuomba kwa kumaanisha, alafu Mungu anaingilia kati. Mungu anaingilia kati. Moja kati ya viungo ambavyo shetani anavitumia kushambulia, anavitumia kama mlango kushambulia nafsi, viko vingi na hatuwezi kutaja vyote, lakini kiungo cha kwanza ni macho. Macho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma kwa muda wako ile Mwanzo 2:9. Ukisoma kwa muda wako Mwanzo 2:9 utaona anasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Angalia ile neno unaotamanika kwa nini? Kwa macho. Moja kati ya kiungo ambacho kinatumika kama mlango ili kunasa, ili kuharibu nafsi, macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaweza ukajiuliza swali dogo sana, kwa nini kizazi cha sasa hivi, kizazi hiki cha .com, kwa nini kimeharibikiwa kuliko kizazi kilichopita? Adui anatumia mtandao. Adui anatumia nini? Bwana asifiwe. Adui anatumia simu, anatumia mtandao kunasa watu. Anatumia mtandao kunasa vijana. Juzi nilikusimulia nikasema kuna ndugu mmoja nilimuuliza, ni kama story tu, lakini nashangaa, unajua wakati mwingine Roho Mtakatifu waga anaamua kufunua hivyo vitu ili kumsaidia mtu. Wakati niko kazini tunaendelea na kazi usiku, akaja mgonjwa. Tumemhudumia kaa vizuri. Ndugu sasa tukaenda tunazungumza, nikaanza kumuuliza. Ile binti alikuwa ameokoka, namuuliza ni kitu gani katika maisha yako ambacho kinasumbua maisha yako? Unajua nilivyouliza ile swali, machozi yalianza kulia. Bwana Yesu asifiwe. Alianza kufanyaje? Kulia. Kama nusu saa hakuniambia. Na mimi nikamwacha endelee kulia. Alivyomaliza nikamuuliza, ni kitu gani katika maisha yako ambacho kina hali, yani unaona kwako ni mzigo kwenye maisha yako? Akaanza kulia tena. Baada ya pale, baadaye sana anasema naona shida hata kutaja, naona aibu hata kutaja, na ni kitu ambacho kimenitesa kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni jambo ambalo limenitesa kwa muda mrefu. Simu. Sema tena simu. Bwana Yesu asifiwe. Anaona watu wanapekua simu, anaangalia picha za hovyo, anaangalia mikanda ya hovyo. Vile tu unavyozidi kuangalia ndivyo ambavyo nafsi yako inakamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ile ni roho, ikishakukamata haikuachii, inaanza kukutumikisha.
Kwa hiyo utaingia kanisani, utasifu, utaabudu, utarudi, lakini imekukamata. Bwana asifiwe. Kuna mambo ya kwako hayawezi akasogea hata kidogo. Kwa nini? Amekamatwa. Amekamatwa. Nilimtafuta leo tufanye naye huduma, lakini simu yake haijapokelewa siku nzima. Nikasema hii ni vita, tutafanya msako, tutafika. Bwana asifiwe. Nilitamani aje hata katika hii huduma, katika ibada. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Adui anakamata. Halafu huwezi amini. Hivi unaelewa? Huwezi amini. Unakuta ni mtoto wa kuhani, huwezi amini. Yaani mama anaona mwanangu yuko vizuri, binti yangu yuko vizuri. Baba anaona binti yangu yuko vizuri, hayuko vizuri. Bwana asifiwe. Hajawahi kukuambia hata siku hii, hata siku moja, lakini amekamatwa. Sema tena nafsi. Katika Waefeso 1:18, moja kati ya maombi ambayo Paulo alikuwa anaomba na watu wa Efeso, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa nini aseme yatiwe nuru? Na maana kulikuwa kuna giza. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kulikuwa kuna giza. Anasema yatiwe nuru. Na dalili zake kuona nafsi imekamatwa, utaanza kuona tu. Utaanza kuona tu. Unajua ukiwa bright spiritual, sijui nisemeje lugha nyepesi. Yaani antena zako za kiroho zikiwa ziko on, zikiwa ziko active, unaweza ukakaa namna hii unapata mafunuo. Bwana asifiwe. Unapata mafunuo, lakini ghafla ukishakuwa umekamatwa nafsi, hauoni tena mafunuo. Bwana asifiwe. Yaani hauoni Roho Mtakatifu haongei huku ndani. Kuna vitu ulikuwa ni mwepesi kweli kudaka, lakini ghafla unakuwa mzito. Unakuwa mzito kwenye kufanya maamuzi. Mpaka mwingine aliye nje akiangalia anashangaa kwamba na hili nalo unataka ukaombewe, na hili nalo. Bwana asifiwe. Yaani jambo ambalo ungekuwa ni vyepesi tu kufanya maamuzi, lakini unashindwa kufanya maamuzi. Nafsi imekamatwa. Unakuwa umezubaazubaa. Yaani ni kama upo, yani upo kama haupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inatokea fursa ya biashara hii, unakuwa una sita sita. Bado unafanya maamuzi. Unashangaa mwingine keshaichangamkia ile fursa. Unachukulia ni kitu cha kawaida tu, ni kitu simple tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Eneo lingine ambalo ni moja kati ya mlango ambao shetani anatumia kushambulia nafsi, masikio. Masikio. Nikamsikia mtumishi mmoja anasema, yani mimi Bongo Flava naipenda. Yani mimi napenda kusikia, mimi napenda kusikia ujumbe. I want to get the message. Bwana asifiwe. Anasema mimi nafanyaje? Napenda. Maana napata ujumbe. Ujumbe. Sikia nikwambie. Kinachoharibu nafsi ni kile ambacho unakiona kila siku, ni kile ambacho unakisikia mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho ambacho kinaiteka nafsi yako. Kwa hiyo kama masikio yako yatakuwa tayari kusikiliza neno la Mungu, kusoma na kusikia sauti ya Mungu, ni dhahiri kwamba Roho Mtakatifu atatawala katika maisha yako. Bwana asifiwe. Lakini wewe unataka kupata vyote vyote. Na waona wapendwa wengi sana hata kwenye status zao FB huko, WhatsApp, kwenye status zao utaona tu Bolingo nani nani. Bwana asifiwe. Ni mpendwa. Kinachoathiri sio tu kusikia. Jana tulisema sio tu kusikia ile sauti, lakini kinachoathiri ni ile roho iliyobebwa nyuma ya sauti. Inatoka katika madhabahu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile roho iliyobebwa katika ile sauti na ile madhabahu inayotoka katika ile sauti ndiyo ambayo inamuathiri mtu. Bwana asifiwe. Unashangaa zinaanza kuingia tabia za ajabu. Naomba usimame.
Naomba usimame. Nataka tusome Mambo ya Walawi mistari michache tuingie katika maombi. Mambo ya Walawi sura ya 8. Walawi sura ya 8. 22 hadi 24. 22 hadi 24. Neno Mungu nasema, kisha akamsongeza kondoo mume wa pili, huyo kondoo wa kuwekwa wakfu, na Haruni na wanawe wakaweka mikono yao kichwani mwa huyo kondoo. Kisha akamchinja, na Musa akatwaa katika damu yake na kuitia katika ncha ya sikio la kuume la Haruni na katika chanda chake cha gumba kwa mkono wake wa kuume na katika kidole cha gumba cha mkono cha guu lake la kuume. Kisha akawaleta wana wa Haruni na Musa akaitia hiyo damu katika ncha ya masikio ya kuume na katika vianda vya gumba vya mikono yao ya kuume na katika vidole vya gumba vya maguu yao ya kuume. Kisha Musa akainyunyiza hiyo damu katika madhabahu pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kanuni ya kupata kuweka wakfu madhabahu na makuhani waliokuwa wanahudumia ile madhabahu. Tunaiona hiyo Musa anaifanya kama kabila la Lawi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona damu inahusika, na pale wanatumia damu za wanyama. Wanatumia damu za wanyama. Haruni na watoto wake anatumia damu za wanyama. Anasema akawa anaipaka katika ncha ya masikio. Kwa nini anapaka katika ncha ya masikio? Anasema na katika vidole. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbuka ni agano la kale ambacho ni kivuli cha agano jipya. Lakini katika agano jipya badala ya damu ya wanyama sasa ni damu ya nani? Ya Yesu. Ambapo damu ya Yesu hapa alikuwa anatumia kama ishara ya upatanisho, kama ishara ya utakaso, lakini kama ishara ya ukombozi. Bwana asifiwe. Anasema katika Ufunuo si zaidi sana damu ya Yesu katika Ibrania, lakini katika Ufunuo anasema ile damu ya Yesu ambayo ilitolewa mara moja tu, ilitolewa mara moja, patakatifu pa patakatifu, imewanunua watu wote wa kila kabila, wa kila lugha, wa kila jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Mahali popote, kiungo chochote, iwe ni nafsi, sehemu yoyote ambapo imekamatwa na adui, hiyo damu ina uwezo wa kukomboa. Hiyo damu ina uwezo wa kurejesha. Hiyo damu ina uwezo wa kupatanisha tena. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena
Mema. Damu inanena.
Inanena.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena
Mema. Damu inanena.
Inanena mema.
Damu ya Yesu imetukomboa.
Imetukomboa.
Damu ya Yesu Imetukomboa.
Imetukomboa.
Damu ya Yesu imetutakasa.
Imetutakasa.
Damu ya Yesu imetutakasa.
Imetutakasa.
Oh, imetutakasa.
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 Kasa damu
imetutakasa.
Sikia, kama unasikia ndani mwako kusogea huku mbele, njoo huku mbele, njoo upige magoti mbele ya madhabahu. Kama unaweza ukasimama, kama kuna namna yoyote ambayo unaisikia isiyokuwa ya kawaida ndani mwako na inakuwa inakutokea, au kuna jambo ambalo linakuwa linakutesa na nazidi kujirudia rudia ndani mwako, na unasikia kusikia ndani mwako, unasikia ndani mwako kusogea mbele, njoo huku mbele tuje tuombe pamoja. Njoo huku mbele tuje tuombe pamoja. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema. Inanena mema.
Inanena
Mema. Damu inanena.
Inanena.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena
Mema. Damu inanena.
Inanena.
Oh, imenikomboa.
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 Boa. Damu imenikomboa.
Imenikomboa.
Nyanyua mikono yako juu. Funika tu macho yako. Robo shot. Usiache kuomba, endelea tu kuomba. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi nisiyestahili, ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe na unitakase kwa damu yako ya thamani, yenye nguvu, yenye uweza, inayonena mema kuliko damu ya kondoo, kuliko damu ya mbuzi, kuliko damu ya kuku, kuliko damu ya njiwa, kuliko damu ya mtu yoyote. Damu yako inanena mema juu ya maisha yangu, juu ya kizazi changu, juu ya ndoa yangu, juu ya mahusiano yangu, juu ya watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama makuhani walivyoinyunyiza hiyo damu, nami siku ya leo ninaiachilia damu ya Yesu kila mahali ambapo nafsi yangu ya uzao wangu imekamatwa, hata kwenye ofisi na kwenye kazi za mikono yangu zimekamatwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee shetani, ee shetani, kila mlango ulioutumia ili kukamata vya kwangu, nafsi yangu, kuanzia leo, kuanzia sasa, niachie, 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 niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Kemea hiyo roho, Kemea hiyo roho. Kama ni ndoto ambayo inakutesa, kemea kwa jina la Yesu. Kama ni tabia imekutesa vya kutosha, hata kama uko kwenye benchi kule, kemea hiyo tabia ikuachie, kemea hiyo tabia ikuachie kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Tiri babashaka rikitiri babashaka resandara pakoria rikitiri basaka yandara pakora.
Rapasata.
Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kemea hiyo roho, kemea hiyo tabia, kemea hiyo tabia, kemea hiyo tabia, kemea hiyo tabia, kemea hiyo kwa tabia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hicho kifungo cha nafsi, hicho kifungo cha nafsi, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, achia, kwa jina la Yesu, toka, achia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu upite, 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 upite kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia hicho kifungo cha nafsi, hicho kifungo cha nafsi. Aya, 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 toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho iliyokung'ang'ania, hiyo roho iliyong'ang'ania, ninaachilia moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu. Aya, toka, achia, kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, moto lao, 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 hiyo roho iliyong'ang'ania hiyo nafsi yako, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, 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 toka, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu aliye hai.
Rapasikita rikitiriaba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite, hicho kifungo cha nafsi,
toka, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uwe huru kuanzia leo, kwa jina la Yesu aliye hai.
Korabaseketa rikitiriaba rapaseketa rapakoriaba rapaseketa rapakoriaba rapaseketa rapakoria rapasaka rapakoraba rapakoria rikataraba rapasaka rapakoria rapaseke rikitiria rapakoria.
Toka, achia hiyo roho ikuachie, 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 toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, upite kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe huru kwa damu ya Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu aliye hai. Rikitiriaba, riposakatariama.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, nyanyua mikono yako juu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunavunja kila nira, tunavunja hizo roho, zikaachie, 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 zikaachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, achia hizo hatua, achia hizo hatua, achia hizo hatua, achia hizo hatua, achia hizo hatua. Usinyamaze, wewe toa tu machozi. Omba tu kwa kumaanisha, omba tu kwa kumaanisha, omba tu kwa kumaanisha, omba tu kwa kumaanisha. Anatufuta machozi, anatufuta machozi. Sema Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, mahali popote ambapo Bwana nimekwama, imekuwa Yordani yangu, ninaikataa kuanzia sasa, ninaikataa kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Ninavuka, ninavuka, ninavuka kuendea Kanani yangu, kuendea mafanikio yangu, kuendea ustawi wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu tena. Ongeza makofi ya ushindi kwa Yesu. Shangilie tu Bwana, shangilie tu Bwana, shangilie tu Bwana. Asante. Kama kuna mtu atakuwa anahitaji labda counseling na maombi ya moja moja, tutakuwepo hapa. Mungu awabariki sana. Niwashukuru kwa kuzidi kuwa pamoja kwa ajili ya hili somo kuanzia Jumatatu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuendelee kuomba hata kama tukiwa nyumbani, tukiwa mahali popote, tusikome kuomba. Ndivyo Biblia inavyotuagiza, tuombe bila kukoma. Funika macho yako nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante maana peke yako ni mfalme. Asante maana peke yako ni Mungu. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya kwanza mpaka leo ni siku ya sita. Neema yako ni kubwa kwetu, tunakutukuza na kukuinua. Pokea utukufu, hatuchukui hata chembe ya utukufu. Bwana, hata pale ambapo Mungu hatujafika ulitamani tufike, tupe shauku tena ya kupata kufika. Tunasogea mbele zako kwa unyenyekevu. Tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu zako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kila mmoja aseme amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nikupongeze kwa kuja. Leo tuna maombi pia baadaye, waombolezaji. Kwa hiyo ukipata muda njoo tuomboleze pamoja. Amen. Lakini pia leo ni kitchen party ya Mama Deo, mtoto wa Mama Deo. Kapu la mama. Itakuja kesho. Karibu kwa ajili ya kuungana naye pia. Lakini pia mchango. Nani anachukua michango? Wale wajumbe.